Mbosso bado yuko hospitalini na hii ni siku ya pili ambapo ameweza kushare pia na mashabiki zake, lakini kitu pekee ambacho kimeweza kunifanya ni waletee hii story ni namna ambavyo Queen Darleen alivyomwaga machozi na ikanishtua kidogo. Yani unajua kuna namna ukimuona mwanamke analia unahisi kuna kitu hakiko sawa. Yani ni kama baada ya Mbosso kumwambia hali yake labda na majibu ambayo amepewa na dokta ni kama labda yamemshtua, hatujui, lakini reaction ya Queen Darleen imenishtua mimi binafsi. Na baada ya kumuona analia, umeona video hapo Mbosso alivyomkumbatia na kumtuliza, na kiukweli inagusa sana kwa sababu moja kati ya wasanii ambao wako smart sana, yani unaweza kusema ni kama ana dhambi hivi ni Mbosso, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anafanya tu kazi zake na mambo mengine anaenda. Hatujawahi kumsikia Mbosso anagombana na watu. Hata tulipoonaga kipindi ambacho alikuwa anagombana na Marioo, walikaa chini, yeye akazungumza kwake akawa yameisha. Kwa hiyo bado Mbosso yuko hospitalini na tumeona taarifa mbalimbali, kila mmoja ameendelea kusema tumuombee na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenda kumsalimia na yeye pia amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Kama nilivyokuambia kuna Queen Darleen, Mwasiti, Dulla Makabila, Idi Santos na wengine ambao wameweza kwenda. Na maswali mengi yamekuwa ni baada ya watu wengi wamekuwa wanajiuliza mbona hatujamuona Diamond na vitu kama hivyo. Hatuwezi kujua ratiba zake za kazi, lakini unajua kwenye swala la ugonjwa ndio maana mashabiki mara nyingi huwa wanazungumza vile vitu ambavyo huwa vinaonekana. Yani kutokuona Diamond ka attend pale hospitalini mapema, watu wamekuwa wanauliza hayo maswali. Hata kama labda alipiga simu, sisi hatujui, labda alipiga simu akamjulia hali na vitu vingine kama hivyo, lakini kama watu wasipoona kama ambavyo wanaona hivi hao wasanii wengine wameenda kumsalimia Mbosso, kidogo inakuwa ina maswali mengi, inaleta mashaka. Na tunafahamu pia Diamond ukubwa wake, ni msanii ambaye tayari ameshajitengenezea jina. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitokea, of course lazima watu watamzungumzia tu. Nimekutana na baadhi ya comments za watu ambao wanazungumza kwamba hatujamuona Diamond Platnumz hapa na vitu kama hivyo, kwa nini hajaja kukusalimia, kwa nini hujaposti labda picha ya Diamond Platnumz? Kwa hayo ndio maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kinachomsumbua Mbosso. Kama nilivyokuambia story ya jana, Mbosso kwamba anaumwa, yeye huwa anaumwa moyo. Sasa hatujui sasa hivi ipo kwenye hatua gani, lakini ukimwangalia yeye anaonekana yuko fiti, lakini hii posti aliyoposti ambayo Queen Darleen anamwaga machozi ndio imeleta maswali kama hayo kwamba labda hali yake kwa majibu labda ya daktari na vitu kama hivyo kidogo inawashtua mashabiki wake. Unajua saizi ukimwona mtu yuko hospitalini kidogo inakupa mashaka, yani unaanza kuona kama labda hali yake na vitu kama hivyo. So mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza hivyo, ndio maana nikasema acha nikuletee hii na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hali ya Mbosso. Na wengi walifikiri labda ameshatoka hospitalini, lakini bado yuko hospitalini kama ambavyo yeye ameamua kuendelea kushare watu ambao wanaenda kumsalimia, kumjulia hali na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza, lakini swali kubwa limekuwa ni kwamba why Diamond Platnumz hatujamuona akienda kumsalimia Mbosso. Lakini kama nilivyokuambia, huenda labda ameenda kwa njia ya simu, kampigia hivyo, labda katuma mwakilishi, hatuwezi kujua mengi zaidi, lakini hilo ndo kubwa ambalo limeleta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanauliza alikuwa anafanya naye kazi, kwa nini hajatokea hospitalini? Umeona, tulitegemea kuona watu wengi wazito pale ambao walikuwa wanafanya kazi na Mbosso. Na kama nikwambie, kuna siku Mbosso aliandika kwamba ukiwa na shida ndo utajua rafiki wa kweli. Aliwahi kuandika hivi karibuni tu, aliwahi kupost kwenye Insta story. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaviunganisha, wanaangalia marafiki zake na nini na nini. Na pia ukiangalia hata hao watu ambao wameenda kumsalimia mapema, ukimwangalia labda tuseme tumzungumzie Mwasiti, sio mtu ambaye unaweza kusema eti alikuwa anafanya kazi na Mbosso, no, umeshanielewa? Sio kwamba ni mtu ambaye labda alikuwa kwenye lebo pamoja na Mbosso, hapana, ila akaenda pale. Dulla Makabila the same, sio kwamba ni msanii ambaye yani unajua kuna ile ni watu wa mbali lakini wanaonekana wanawahi mapema. Hatujui kama kuna wengine wameenda labda hawajataka kupostiwa, lakini hao waliopostiwa inaonyesha wazi wameguswa, umeshanielewa? Yani wameguswa na wamepostiwa. Na yani toka ameposti yuko kitandani akiwa peke yake, baadaye akaja akaposti yuko na Idi Santos na nani na hao wengine wafanyakazi wa Wasafi, baadaye akaja akamposti Queen Darleen, baadaye akaja akamposti Mwasiti, akamposti na Dulla Makabila.
Inaonyesha wazi kwamba kila anayeenda kwa yeye anavyoona anashare na watu love ambao anaipata. Unajua sometimes mgonjwa anahitaji tu kuona watu, sio lazima anywe dawa ndo apone. Akiona watu wale anafurahi. Ndio maana ukimuona hapo alikuwa anacheka na Queen Darleen, lakini baadaye tena Queen Darleen kamwaga machozi na mambo mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo ni maswali tu, msije mkasema kwamba nimesema oh Diamond hajafanya nini. Ni maswali ya watu, comment za watu zimekuwa zikiuliza hivyo, kwa sababu watu walitamani kumuona pale labda Zuchu mapema kabisa, ashaimba naye, si ndio? Watu walitamani kumuona pale Lava Lava mapema kabisa, Diamond umeona labda meneja wake yote, yani watu walitamani. Sawa, wanaweza kawa waliwasiliana naye kwa njia ya simu, hatujui mengi zaidi, ila tu kutokana na comment ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hali ya Mbosso, lakini pia namna ambavyo watu wamejitokeza kumpa pole na vitu vingine kama hivyo, inagusa na inaleta hisia nzuri zaidi. Lakini wale walioenda tuwapongeze. Kama kuna wengine wataendelea kupostiwa na Mbosso, basi tutakuletea hapa. Huenda hata Diamond Platnumz ataenda, basi Mbosso naamini atamposti, na hiyo itakuwa imeonyesha picha nzuri sana, kwa sababu baada ya kuondoka WCB afu mambo yanatokea kama hayo, tunaona tungeona watu wa WCB wengi sana pale. Mimi naamini hivyo, Sijui mtazamaji, yani mimi naamini kabisa kwamba kwa kile ambacho kinaendelea kwa Mbosso, tulitamani kuwaona wafanyakazi au watu ambao wanafanya naye kazi, hasa wasanii wakina D-Voice, Lava Lava, Zuchu, Diamond. Yani nitamani kuona wakiwepo wote pale kwa pamoja ili kumpa moyo, yani hata wangeimba hata nyimbo zake. Unajua sometimes unaweza ukawa unaichukulia kitu poa, lakini watu wanapokuja kama group kwa pamoja pale wanaimba labda na wewe na nini, wanafurahi, mna kidogo hata ile hali ya kuumwa inapungua. Yani mimi nilitamani kuona hiyo kitu watu wanafanya hivi, yani kwa pamoja. Sijui labda mimi nimewahi kuzungumza, labda tuwape muda, lakini kwa swala la ugonjwa unajua sometimes sio kusema nitaenda kesho. Unapoona ndugu yako anaumwa unatakiwa uende mara moja, kwa sababu kesho yetu wote hatuijui. Mimi haya ni maoni yangu, lakini pia nimechanganya na comments za watu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So ni hilo tu ambalo nimekusogezea hapa, nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East. I go by the name JS.